Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa an-nasr al-haq bil haq wa ala hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fadl al istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati al khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea kwa dakika zetu chache tafsiri muyasara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulikuwa tumefikia sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra. Pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema takurubishwa moto wa Jahannam kwa wale wanastahiki kuingia moto wa Jahannam, wataiona moto wa Jahannam. Fayaumaidhin yatadhakkaru linsanu wa anna lahu dhikra, lakini huyu mwanadamu itamkujia ukumbukumbu, hakuna kitu yoyote au kitu chochote anaweza akasahau. Tukazungumzia kuwa katika maisha yetu ya dunia kuna mambo tunafanya tunayasahau, lakini siku hii ya mwisho itakuwa kila jambo mwanadamu atakuwa na kumbukumbu ya jambo lolote aliyofanya, aliyotekeleza, aliyofanya katika maisha yake ya dunia. Mwenyezi Mungu anasema wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka kwake mambo ya mazuri, mambo mema ilitakikana yafanye, hakuyafanya. Je, itamsaidia hiyo siku? Itakuwa haimsaidii. Je, kwa mambo ya upungufu, mapungufu aliyokuwa nayo, je, itamsaidia hiyo siku? Kumbukumbu atapata mapungufu alikuwa nayo, arudi kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa ile mapungufu haina nafasi tena, kwa kuwa milango ya tauba itakuwa imefungwa tayari. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati, itakuwa jibu atakuwa kwa kuwa milango yote imekwisha kufungwa, milango ya kheri itakuwa tayari imefungwa, na milango yote ya tauba au ya kumrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote itakuwa imefungwa. Kwa mwenye kusema ya laita, ningetanguliza mambo mazuri katika uhai wangu, ningetanguliza mambo mazuri katika mema yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinijalia, ningetanguliza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yangu mafupi ya dunia, ingenisaidia katika maisha yangu ya leo ya siku ya Kiyama, ingenisaidia maisha yangu katika maisha yangu ya leo, maisha ya leo yenye kudumu, maisha yenye haitakuwa na mwisho, maisha itakuwa mtu ima ila aljannati abada wa imma ila nari abada, ima mtu atakuwa peponi milele na milele, na ima mtu atakuwa motoni milele na milele. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, jueni katika maisha yenu hii ya leo ya siku ya mwisho ya siku ya yaumul qiyama, jueni la yu'adhibu adhabahu ahad, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta adhabu iliyokuwa kali, na ile adhabu haijawahi kutendewa au kufanyiwa na mtu yoyote au na kiumbe chochote. Yamaanisha siku ya Kiyama kutakuwa adhabu, na ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni adhabu yenye haijawahi patikana katika maisha ya wanadamu. Itakuwa ni adhabu kali ya kipekee yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia waja wake waliomuasi. Hapa duniani tunaona kuna tofauti tofauti ya maadhabu. Walimwadhibu kwa au aliadhibu mtu kwa kumkata viungo, aliadhibu mtu kwa kumtoa kucha, alimuadhibu mtu kwa kumuunguza. Hizi ni adhabu za hapa duniani tunavyoziona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu siku ile ya mwisho au siku ya adhabu yanatayarishia waja wake waliomuasi siku ya mwisho, la yuadhibu adhabahu ahadun, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia, ataleta adhabu yake yenye haijawahi patikana au haijawahi kutokea kwa muda yoyote hapa duniani au katika kiumbe yoyote.
Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta vifungo kwa wale waja wake waliomuasi, vifungo vyenye havijawahi patikana kwa mtu yoyote, vifungo vyenye havijawahi patikana kwa maisha yetu ya kidunia. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ndiyo, kuna wao waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wakimuasi watakuwa kwenye adhabu pia wakiwa katika vifungo. Fikiria, unaadhibiwa na huku umefungwa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu hivyo. Ulikuwa ukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia, unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumjali, wafanya unavyotaka katika mgongo wa ardhi, lakini ujue kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia adhabu na kifungo, utakuwa ukiadhibiwa na huku umefungwa, kifungo au vifungo visiyopatikana hapa dunia au kwa mtu yoyote. Hapa dunia tuna vifungo, mtu anapofanya makosa anafungwa kamba, amefungwa mnyororo, amefungwa mapingu, ameingizwa katika jela. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifu adhabu na vifungo atafunga hawa waja wake waliomuasi, anawasifu kama ni vifungo vyenye havijawahi kupatikana kwa mtu yoyote. Lakini kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioishi katika taa, waliishi katika taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watakuwa ni wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ama kuhusu mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu wema, waja wa Mwenyezi Mungu wema watakuwa hawana wao hofu yoyote, hawana wasiwasi wowote, wala kuwa na huzuni ya aina yoyote. Hawa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioishi katika utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakijizuia na mambo yote Mwenyezi Mungu kawakataza na kutekeleza mema na kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha kuyafanya au kuyatekeleza, wataelezwa nini? Wataelezwa ya ayatuha nafsul mutmainna, e nafsu, e nafsi iliyotulia, e nafsi iliyokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e nafsi ulioishi katika utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiziwia na yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, e nafsi yenye uliyokuwa na utulivu, nafsi uliyokuwa na utiifu, nafsi iliyotakasika, rudi kwa Mola wako, rudi kwa Mola wako upate malipo, malipo yenye utaridhika na malipo atakayokupatia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukuridhia ulivyoishi. Ulitanguliza mambo kheri, mambo ya kheri kwa ajili yake, ulitanguliza mema kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi uliridhia na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupangia, basi ujue kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo hivyo anakuwa mwenye kukuridhia. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ingieni ama uwe pamoja, uwe katika waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa bora, waja wa Mwenyezi Mungu wema, waja wa Mwenyezi Mungu wenye utiifu kwake Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Wadkhuli jannati, na upate kuingia pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Suratul Fajr tulikuwa tukipitia siku zetu hizi zote. Sura inayo aya 30 na kila aya ni somo ama ni darsa kamili, na kila aya ni mafunzo kamili, ni mfumo kamili ya maisha ya Muislamu, maisha ya mwanadamu. Tumeyapitia, tumepata ndani mazingatio mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyatekeleze yote tunayasikiliza katika maneno yake, na hasa katika hii Suratul Fajr yenye kuwa na mafunzo yaliyokuwa pana, mafunzo yaliyokuwa kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima lamtana wazidna ilman Waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afwa minkum.